Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia. Oh, Mungu wetu hawezi kukusahau.
Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau.
Oh, Mungu, Mungu, Mungu. Oh, Mungu, Mungu, Mungu hawezi kuacha ujifie mwenyewe. Mungu, oh.
Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau.
Mungu hawezi, Mungu hawezi.
Mpendwa mtazamaji wangu, jioni ya leo njema ambaye Bwana ameweza kutufikisha, nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yako, na pia jioni njema kama hii ambaye Bwana ametuandalia ili tuweze kusikiza neno lake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambaye umekuwa ukinipigia simu kila wakati na kuambia wewe umekuwa wa muhimu, na pia wewe ambao umeniandikia ujumbe wako na kusema jinsi neno la Mungu limekuwa la baraka kwako. Nasema Bwana akubariki na akutende mambo mazuri. Mpendwa mtazamaji wangu, nina sababu ya kumshukuru Mungu jioni hii, maana ameniwezesha kuwa jinsi nilivyo na kunipa uhai, kunipa neema na kunidumisha katika wokovu. Nina sababu ya kumshukuru Mungu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, juma lililopita au wiki iliyopita tulikuwa tukiongea juu ya mpendwa anaitwa Mefiboshethi ambaye alikuwa ni kijana wa Yonathani aliyekuwa amesalia katika boma hiyo, na wakati mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa amekuwa mfalme na akaweza kukumbuka boma la Yonathani, aliweza kumwinua yule kijana na akaweza kumtendea mambo makubwa na baraka. Na ujumbe ulikuwa ni kwamba usiwahi kuwa wakati Mungu anakuinua, wakati kingine unakuwa mtu wa kujidharau, kujikosea maana kwa sababu pengine ya shida na matatizo unayoyapitia, ya kwamba nikakueleza ya kwamba matatizo huwa yana mwisho. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho wake. Kwa hivyo mpendwa, ningependa tu kukuhimiza ya kwamba wakati unapopitia mambo magumu na mazito, jiachilie kwa Mungu kwa sababu kina mwanzo kina mwisho. Na pia katika ulimwengu tunaoishi, ukisoma kitabu cha Methali 22 mstari wa 2 nasema kwamba maskini na tajiri wote waliumbwa na Mungu. Kwa hivyo katika maisha unayoyaishi ya chini au maisha ya juu, mpendwa, nataka nikwambia kwamba kuna wakati mmoja huyu wa chini Mungu anaweza kumuinua akakuja hali ya juu, hata na wewe wa juu unaweza kurudi chini. Kwa hivyo tunaishi katika hali ya kumtumainia Mungu, na kwa hivyo siwahi jidharau au kujidunisha kwa sababu ya maisha unayoyapitia. Niruhusu mpendwa mtazamaji wangu kuweza kushiriki nawe neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 4. Wafalme wa Pili mlango wake ni wa 4, kuanzia pale moja, licha nitaruka kidogo na ujumbe wangu utakuwa ukitoka katika hicho kitabu tu kuanzia mstari wa 18 hadi 20 pale. Lakini nataka kusema neno moja hapa ya kwamba katika mji huu ambaye nataka niweze kuongea juu yake ulikuwa unaitwa mji wa Shunemu. Wacha tu niweze kusoma na itakuwa ni vizuri. Kitabu hicho cha Wafalme wa Pili mlango wake ni wa 4. Kwa sababu ya muda wacha tu niende straight away katika mstari wa 18. Mlango wake ni 4 mstari wa 18, nianzia pale alafu nitakwambia penye tutaweza kufikia. Biblia inasema kwamba hata yule mtoto ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye kuvuna. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Akamfungia mlango akatoka. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili ni muendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini umuendee leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, muendeshe, tuendelee mbele, usimpunguze mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtumishi, kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki. Akamwambia, hujambo mume wako, hujambo mtoto hujambo? Akajibu, hawajambo. Na yeye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akamkaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Akaweka fimbo yangu juu ya uso ya mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajionyesha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Nimesoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 4, kuanzia mstari wa 18 hadi 35 au tuseme 36. Mpendwa mtazamaji, kama vile Mungu aishivyo, huyu ni mama ambaye alikuwa na mume wake katika mji wa Shunemu. Kwa hivyo anaitwa mwanamke Mshunemu. Hivyo ndivyo jina anavyolipewa. Na wakati mmoja walikuwa wakimwona huyu mtumishi wa Mungu Elisha akipita pale nyumbani na akienda wakati Elisha alikuwa akipita kwenye mji huo au boma hilo akienda kuhubiri. Biblia inasema kwamba alipokuwa akienda akipeana neno la Mungu, alikuwa akipitia pale kwenye boma. Na inaonekana huyu mama pamoja na mume wake walimtazama huyu mtu wa Mungu katika njia tofauti tofauti, na mwisho akaweza kuwa na jambo la kusema kumhusu. Unajua watu wanaweza kukuchunguza katika njia mbalimbali, lakini mwisho wakawe na jambo la kuconclude kwa Kiingereza ya kumalizia wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo wakawa jambo la walioliona katika mtu ya Mungu, wanasema kwamba waliona ni mtu wa Mungu, na tena maandiko yanasema ya kwamba wakasema yeye ni mtu mtakatifu. Kwa hivyo mienendo yake, tabia zake, yale mambo alikuwa akifanya yalimpendeza, yalipendeza wale wapendwa. Licha huenda hawakuwa ambao walikuwa pengine ni washiriki wake, lakini walimwangalia tabia zake na waliangalia kwenda kwake. Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba ni vizuri mpendwa, watu wanapokutazama wawe na jambo wanalolimalizia kwako linamtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Waone uzuri wa Mungu ndani ya maisha yako. Waone mwisho wa mambo yako unayoyatenda yanamtukuza Mungu na jina la Bwana litainuliwa. Kwa hivyo huyu mpendwa wakaona hivyo, na wakaona ya kwamba huenda huyu mtu vile alivyokuwa naenda, huenda hakukuwa na mtu alikuwa anamshughulikia. Unajua wakati mwingine watumishi wa Mungu tunapitia mambo magumu na mazito. Unaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Hivyo hawa wapendwa wakaona wajitafutie baraka zao. Hivyo wakaamua wakaketi chini, huyu mama pamoja na mume wake, na wakamtengenezea yule mtumishi wa Mungu kanyumba paka kukaa. Wakatengeneza nyumba Maandiko yanasema wakaweka meza na wakaweka pia na kitanda, mahali penye na taa. Glory to the name of the Lord. Mahali penye huyu mtumishi wa Mungu akija aweza akapumzika. Sijui kama wewe mpendwa huwa na mawazo aina hiyo. Biblia inasema ya kwamba na mawazo Mungu anatuwazia sisi ni mawazo mazuri. Hebu tukawa tunawaziana mawazo mazuri. Si kila wakati wewe mawazo yako ni ya kuchafuka, haujali chochote. Huyu mtu alimjali yule mtumishi wa Mungu, huenda hata hakuwa mshiriki wake kama vile nimesema, lakini akawa akiona ya kwamba nataka kutafuta baraka zangu kwa huyu mtumishi wa Mungu. Na maandiko inavyosema ya kwamba alipomkaribisha yule mtu wa Mungu akawa akimweza kumkaribisha na kumtendea mambo mazuri. Mwisho wa wakati wa Elisha kuhubiri pengine katika mji wa Shunemu ulifika, na kabla hajaondoka akawa amekaa na akachunguza pia ile boma, akaona ya kwamba wale wapendwa walikuwa na upendo mwingi, walikuwa ni watu wa kujali, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajitoa. Na akajaribu kuangalia akaona kwamba mji ule ulikuwa ni ule mzee tu na yule mama. Hivyo akaamua kuambia kuacha jambo moja, akasema ya kwamba mumenikaribisha, mmenifanyia mambo mazuri, nami nahisi kama mtumishi wa Mungu ya kwamba boma hii, jambo ambalo naweza kusema ni kwamba muda wa mwaka kama huu na muda kama huu Mungu atawabariki na mtoto. Hivyo akaombea yule mama, akamwombea na yule mzee wake, na Mungu akaweza kuwaonekania. Baada ya Elisha kutoka, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alifanya mambo makubwa katika familia hiyo, kwa sababu aliweza kumbariki yule mama na akawabariki na mtoto. Tumesoma mstari wa 18 anasema kwamba yule mtoto akakua, na siku moja wakaamua, mzee huyu wa boma akaamua kwenda kufanya kazi pale shambani. Hivyo kijana akaandamana pamoja na baba yake, au yule mtoto akaandamana pamoja na baba yake, wakaenda shambani. Na walipokuwa pale shambani wakivuna, kama vile maandiko yanavyosema, yule mtoto akawa anaumwa na kichwa, na akaanza kumwambia baba yake, naumwa na kichwa, naumwa na kichwa. Hivyo yule mtu wa Mungu akaona ni vizuri aweze kumwambia yule mtoto aende nyumbani. Hivyo akachukuliwa na akapelekwa nyumbani kwa mama yake. Alipofika kwa mama yake, vile tumevyosoma, maandiko yanasema yule mtoto aliumwa na kichwa kiwango cha kuweza kufa. Akafa. Alipokufa yule mtoto, maandiko yanasema ya kwamba yule mama akamchukua yule mtoto na akampeleka katika kile chumba cha mtumishi wa Mungu, akamlaza kwenye kile kitanda na akafunga mlango. Mume wake alipokuja akampata yule mama. Hakuwa mwepesi wa kumwambia bwana yake au mume wake ya kwamba mtoto amekufa. Mama huyu alikuwa ni mama wa imani. Kwa hivyo aliwaza tu akasema ya kwamba na yule aliyenibariki huyu mtoto, huyo tu nitakayemwendea ili aweze kujua shida za mtoto wetu. Hivyo akaandaa punda, akaandaa nini, vile atakavyopata usafiri wake. Lakini maandiko yanasema kwamba hata mzee wake akamwambia, unaenda wapi wakati huu na si mwandamo wa mwezi wala siku ya Sabato? Akasema yule mwanamke akasema kama si neno, hakutaka kuweza. Unajua, kama angekuwa ni mwingine angemwambia tu bwana yake na manduru na kila kitu. Kuna watu wakipatwa na jambo hufadhaika, wanapoteza mawazo, wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya jambo lililotokezea. Na kuambia mpendo mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo, shida huja. Isiwahi kuwa ya kwamba katika maisha yako wakati shida imekuja unapoteza paka mwelekeo, unapoteza paka hali ya ufahamu. Ndiyo shida imekuja. Unajua wakati kama huu ulikuwa sio wakati mwepesi, maana alikuwa ni mwanao wa pekee, na amekufa. Huyu mama angepiga makelele, angepiga nduru na mambo yangekuwa ni mengi, lakini yeye alikuwa ni mama mjasiri, mama ambaye hakupoteza mwelekeo. Kama sisi wengine wetu, jambo likitokezea ambalo lina uzito, tunapoteza mwelekeo. Yale mambo yanaanza kutoka ndani ya vinywa vyetu na kuongea, yanaonekana ya kwamba hata ile imani, licha shida imetupata, hatuna imani tena. Twaongea mambo mazito na mambo mabaya. Lakini yule mama alikuwa mama wa imani. Hakumwambia bwana yake ili waanze kupanga mambo ya mazishi. Kabla ya kupanga mambo hayo mengine, aliona ni vizuri aweze kumtangulia mtumishi wa Mungu na amweleze mambo haya. Na hivyo akapanga safari na akaenda. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa nini alifanya hivyo huyu mama?
Alijua yule mtu wa Mungu aliyekuja katika ile boma, unabii aliyekuwa anatoa alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu, na kwa hivyo angetaka aweze kujua ya kwamba unapokaa na mpakwa mafuta wa Mungu, mpendwa, hata na wewe mafuta hayo yanakuja juu yako. Huyu mama alikuwa na upako wa hali ya juu kwa njia moja, naweza kusema hivyo, kwa sababu alikuwa si mama kigeugeu, si mama wa kufadhaika fadhaika, si mama wasiwasi, alikuwa mjasiri. Sijui ninaongea na mtu siku ya leo, ukipatwa na shida mpendwa, unakuwa mtu wasiwasi, kama vile nimesema, una mwelekeo. Hata kama ulikuwa umeokoka, yale mambo unaongea mpendwa, yanaoneshana vile wewe ni bure na vile wewe hauna mwelekeo tena. Kuna watu wakipatwa na shida ndogo namna hivi huwa wanapotea laini kabisa. Wanaanza kusema mambo haya, sijui Mungu ameniwacha, sijui kwa nini. Licha kuna mahali mpendwa huyu alipoenda akafika kwa mtumishi wa Mungu akasema kwamba nilisema usinidanganye. Na hata kama anasema usinidanganye, ni kwamba kama mtumishi wa Mungu alimwambia utapata mtoto, alipata mtoto. Huyu mtoto amekuwa. Kwa hivyo haya mambo yametendeka, yametendeka na ameona muujiza Mungu ametenda. Glory to the name of the Lord. Ameona kwa macho yake. Mtoto amekuwa mpaka amekuwa mtu wa kwenda kuvuna mahindi. Huyu mtu wa kwenda kuvuna alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtu amekuwa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye amekuwa. Muujiza ushatendeka. Unabii ambao Mungu alikuwa ashanena ushatendeka. Kuna wakati mwingine mpendwa, kama vile nasema maandiko yanavyosema kwamba alipoenda kwa yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu anasema kwamba Elisha anasema kwamba mambo haya Mungu alikuwa amemficha. Wacha nikuambie mpendwa, katika hali ya unabii na kazi ya Mungu, wakati mwingine kuna mambo Mungu anaweza kuwa anaficha kwa sababu ya mtu fulani. Na kwa sababu mambo hayo yamefichika, yanafichwa mtumishi wa Mungu, wakati mwingine yanafichwa jambo fulani, isiwahi kuwa hiyo ndiyo jambo la kusema maana mimi sijaonekana, maana sijajulikana, maana hii mambo natenda haijulikani, ikakupea kiburi na minuko ya kufanya yale mambo unaweza kuwa unafanya. Lakini huyu mtu wa Mungu ya kwamba licha huyu mambo haya alikuwa hayajui ya huyu mtoto kufa, lakini Mungu alikuwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengi mpendwa, nataka nikwambie kwamba si ati ya kwamba hata mtumishi wa Mungu wakati mwingine hajui kenye unafanya, lakini wakati mwingine Mungu anatusaidia kama watumishi wa Mungu kutokuanika uchi wa mtu kanisani, kutokuanika uchi wa mtu mbele za watu. Unajua mtu mzima na mtoto ni tofauti. Kwa mfano nikupe mfano moja. Mtoto akiwa anaoshwa mbele za watu, amen, anatolewa nguo, anaoshwa, huwa anapenda ile uchi wake, anarukaruka, kanafurahi kwa maana kanaoshwa na hakuna mtu ana shida na hiyo uchi ya hiyo mtoto. Lakini kama mtu anaweza kukutoa nguo wewe mtu mzima, akuoshe mbele za watu, mtu mzima, wewe utakubali? Uchi wa mtu mzima ni tofauti na uchi wa mtoto mdogo. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba kuna wakati mwingine mpendwa, mambo yako wewe kama mtu mzima, wakati mwingine ni vizuri kuwa unajua ya kwamba huenda yanajulikana. Ni vile tu pengine mchungaji mwenye hekima ya Mungu amempa hekima na neema, hawezi kusimama na kutoa uchi wako kanisani, lakini huenda anajua tabia zako, anajua mienendo yako, anajua vile unavyofanya, lakini kwa sababu ya kutokutaka kutoa uchi wako mbele za watu, yeye huwa anatulia. Na ndiposa unaona wakati mwingine mtu huenda kwa mchungaji, ofisi iko, unaketi mnasemezana, ili ule uchi ulio nao usije ukapewa kila mtu. Mungu aweze kukusaidia na ujirekebishe kwa hayo mambo ambayo nadhani ya kwamba wewe unaona kana kwamba mtumishi wa Mungu hajui. Mtumishi wa Mungu anajua. Kuna yale tunaweza kuwa tunafichwa, lakini sasa wewe unachukua hiyo advantage, unachukua hiyo jambo la kusema maana nilifanya hivi na hakuniona, kwa hivyo huyu hata si nabii, huyu si mtumishi wa Mungu. I want to challenge you today in the name of the Lord. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ni nabii, lakini maandiko yanasema ya kwamba mambo haya ambayo yalitendeka kwa huyu mtoto alikuwa ashafichwa kiasi, lakini yule mama akaenda kuyatoa, akasema mtoto wangu amekufa. Nisikilize mpendwa, baada ya hiyo maandiko yananiambia kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akaweza kumwambia Gehazi, chukua fimbo hii na uende. Kwanza alimwambia mulaki yule mama, kenda kumlaki, akamba ule wewe ni mjambo, mume ni hujambo, mtoto hujambo.
Yale mambo anauliza yote, lakini akamwambia yale mambo yalikuwa yametendeka kwa mtoto wake. Kwa hivyo yule mtumishi wa Mungu akawa na jambo la kusema ya kwamba Elisha, Gehazi, chukua fimbo yangu na uende kwa yule mama na enda wekelea ile fimbo juu ya yule mtoto. Nisikilize, wakati yule Gehazi alichukua ile fimbo, yule mama alikuwa na imani sana na mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa hivyo alimwambia, nakusihi kama Bwana ishivyo, nenda pamoja na mimi. Mpendwa, kuna vile watu wana imani. Alimjua huyu mtumishi wa Mungu, alijua tabia zake. Pengine hakumfahamu Gehazi sana, lakini imani yake ilikuwa kwa huyu mpendwa ambaye anaitwa Elisha. Kwa hivyo Elisha akaandamana pamoja na hawa. Licha Gehazi alifika, mtoto akawekelewa fimbo hakuamka, lakini mtumishi wa Mungu alipofika na akawekelea ile akaweza kufanya vile maandiko yametuambia kwamba katika ile chumba cha mtumishi wa Mungu. Mpendwa, wewe mambo yako yanapoharibika uweka katika chumba gani? Huyu mama mtoto alipokufa alimweka katika chumba cha mtumishi wa Mungu. Glory to the name of the Lord. Wewe unachukua mambo yako unapeleka mahali ambapo hapafai. Peleka mahali panapofaa ili Mungu akaweza kukusaidia katika maisha yako. Unapelekea watu ambao hawawezi kukusaidia. Wengine wanakuvunja moyo, wengine wanapanga mipango ya kukumaliza. Ni wangapi mpendwa ulikosa kwenda kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu ambayo unapitia, ukaenda kwa mtu fulani akakuharibu zaidi, akafanya ukwasike, akakufanya ukose kuwa na matumaini? Na challenge wewe na nakupa changamoto siku ya leo ya kwamba mambo yako yapeleke kwa Mungu. Wachana na watu. Watu wanaweza kukuharibia mambo. Huyu mtumishi wa Mungu akawa, huyu mama Mshunami alipeleka mambo yake kwa mtumishi wa Mungu. Hakutapatapa na mambo. Kuna watu utapatapa washindwa wapeleke wapi? Lakini leo katika jina la Yesu Kristo ninakuhimiza mpendwa, yaelekeze mambo yako katika chumba kinachofaa, mahali penye panafaa, kwa sababu ya ushauri, kwa sababu ya mwelekezo, kwa sababu ya kuweza kuonyeshwa yale mambo yanafaa uweze kuyafanya. Na hivyo ndivyo mtumishi huyu wa Mungu mama alifanya, Mshunami huyu alifanya. Let me just tell you something in the name of the Lord Jesus. Kuna kitu kinanifurahisha sana kwa huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Na alipofika mahali pale na akamsihi mtumishi wa Mungu aweze kwenda pamoja naye, wakaenda. Alipofika katika ile chumba, yule mtumishi wa Mungu akaingia ndani yeye peke yake, akachukua yule mtoto, na maandiko sema kwamba akaweka macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, mapua kwa mapua. Kuna wakati mmoja ninakumbuka nilikuwa ninafanya mambo ya first aid nikiwa shuleni, na katika kipindi, katika idara inaitwa ya first aid, program fulani ilikuwa ya watu ya Red Cross, na tulikuwa tunafunzwa mambo kama haya ya kwamba vile unaweza kuweka hewa ndani ya mtu kama hapumui afanye nini. Isipokuwa siku hizi mambo ni mengi, uwezi pengine mdomo kwa mdomo, mapua kwa mapua, mambo ni mengi. Mambo kama huwezi fanya kama saa hii makorona iko, shida zimekuwa nyingi, lakini mambo haya tuliyafanya. Sikiza, akafanya hivyo mtumishi wa Mungu, na yule kijana maandiko sema kwamba akaweza kuamka, akapiga chafya mara 7 na akaamka. Nisikilize leo katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama alipokuwa akitendea yule mtumishi wa Mungu mambo, hakujua ya kwamba kuna siku moja mambo anayoyatenda yatakuja kuwa msaada kwake. Kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, Mungu hukumbuka mambo unayoyatenda katika maisha yako. Watu wanaweza kuona kana kwamba ni ujinga. Pengine wakati alipokuwa akikaribisha mtumishi wa Mungu, kumpa cha kukula, kumpa mahali pa kulala, kumpa mahali pa kumwekea meza na vitu vingine, watu waliona kana kwamba it is a waste of time. But let me tell you in the name of the Lord Jesus, people may see that, people see things in different perspectives. But I want to tell you today in the name of the Lord, regardless of how people can see you doing, be firm in the word of God. Continue doing good in the name of the Lord. This woman of God, huyu mwanamke ambaye alikuwa ana shida zake, hata hakuwa anakaribisha huyu mtumishi wa Mungu apate mtoto. Yeye alikuwa anafanya akijua ya kwamba Mungu mwenye neema, Mungu mwenye baraka atambariki. Na hakujua siku moja huyu mtumishi wa Mungu Elisha atatoa unabii kama huo. Na alipotoa unabii akaweza kubarikiwa na yule mtoto. Wacha nikuambie kitu kingine ambacho nataka uweze kusikia. Wakati mwingine mpendwa wa Mungu anaweza kukubariki na kitu, alafu kikaweza kuwa na shida, kama vile alimbariki na huyu mtoto akapata shida. Ukaanza kusema hata hii, unaona hata karibu ongee kidogo kidogo si vizuri sana.
Ya kwamba ulinidanganya, nilisema. Ukisoma mstari wake wa 28, yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa Bwana? Je, kwa bwana wangu mimi si kusema usinidanganye? Unajua wakati mwingine mpendwa, Mungu amekutunuku kitu alafu kinaharibika. Ni mangapi unaongeanga mpendwa wakati mambo yamekuwa mabaya? Umekufiwa na mtoto, kama huyu ni mama, unaongea vipi? Kazi yako imeharibika, unaambia Mungu nini? Na unajua wakati mambo inaharibika, watu huona kana kwamba Mungu hawapendi. Kama ni Mungu kwa nini imeharibika? Kama ni Mungu kwa nini imetendeka hivi? Kama ni kweli kwa nini iko hivi? Mpendwa, na kuambia siku ya leo, haijalishi jambo ambalo unaweza kuwa unapitia, na kutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema na kazi njema Mungu aliyoianza ndani yako atakuja kuikamilisha. Kwa hivyo mpendwa, wacha kupayuka wakati mambo hayaendi vizuri. Kuwa tayari wakati mambo ni mazuri, wewe endelea kumtukuza Mungu. Wakati mambo ni mabaya, Bwana anabaki kuwa Bwana. In the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo akamwambia Timotheo, mtumikie Mungu wakati ambao unaonekana unafaa, hata wakati ambao unaonekana haufai. Wacha Mungu abaki kuitwa Mungu. Na kuchallenge leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hupenda Mungu wakati wana raha, lakini wakati mambo inaharibika wanamgeuka Mungu, wanaanza kuongea mambo mazito, wanawachana na kanisa, wanasema ya kwamba hata haisaidii, wanagombana na wachungaji, wanakuwa maadui pale kanisani ati kwa sababu kuna jambo fulani limeharibika. I want to tell you, si wakati wa kuweza kuongea vibaya, sio wakati wa kutusi kanisa, sio wakati wa kutusi mchungaji, sio wakati wa kuwa adui na washirika wenzako. Maana mambo yakiharibika, mambo yasipoenda vizuri, maandiko yanasema wakati ambao unafaa na wakati ambao haufai, simama katika neno. Glory to the name of the Lord. Na kuambia mpendwa, wewe ambao umekufa moyo, umejihurumia hapa na kuongea mabaya, kuongeanga vibaya wakati mambo sio mazuri. Nani alikuambia mpendwa, dunia tunaoishi tutakuwa tunapitianga tu mambo mazuri mazuri? Kuna wakati mwingine mambo yanaharibika, lakini wacha nikuambie siku ya leo, hata yakiharibika mpendwa, wacha Mungu abaki kuitwa Mungu wakati unaofaa na wakati ufai. Maana Mungu alikuweko wakati mambo yalikuwa ni mazuri, anakuweko hata wakati mambo ni mabaya. Mpendwa, huyu mama Mungu akaweza kumkumbuka na akaweza kukumbuka yale mambo ambao alikuwa ametenda kwa sababu ya mtumishi wa Mungu na kwa sababu ya kazi njema aliyoitenda kwa nyumba ya Mungu, na akawa mama mjasiri. Mungu akaweza kumuinua yule mtoto na akarudi hai, akaaibisha shetani, akaaibisha mipango mibaya ambayo ilionekana itaingia katika boma lake. Mpendwa, niruhusu niombe pamoja nawe ili mpendwa, chochote kinachotendeka katika maisha yako uange tayari, kuanga tayari. Be ready in season and out of season. Be ready to glorify God. It's not when things are that good that the time you say, oh, God is good all the time and whatever. And when things are not going well, you start complaining and laying some false allegation to the house of God, to the servants of God, talking things that are not worthy before the presence of God. May God forgive us in the name of the Lord. I want you today in the name of the Lord to be ready in any situation you are passing in. I don't know what you are undergoing. In those difficult circumstances that you are in, may God see you through. May God uplift you. May God bless you. May God see you in the name of the Lord. Mpendwa, I just want to pray with you because of time. And I know for sure God is going to bless you and you are going to be firm in the word of God. Everlasting Father, I want to thank you for who you are. I want to thank you because of this wonderful message my Father I've shared with my viewer. Najua ya kwamba Mungu wewe ni muweza. Chochote mpendwa huyu anapitia jioni ya leo, anaona kana kwamba ulimuacha, anaona amekutumikia miaka mingi lakini umemsahau. Baba wa rehema, simama na yeye, muondoe katika fikra potovu, fikra za maneno mabaya, fikra za mawazo mabaya. Baba, muondoe akasimama na akajua wakati unaofaa na wakati ambao usiofaa unabaki kuitwa Mungu. Umbariki Bwana na ukamtenda mambo mazuri na ukambadilisha kuanzia jioni ya leo, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba na hata kuamini. Mpendwa mtazamaji wangu, Niliyekuletea kipindi hiki naitwa Reverend Paul Elatsia. Kwenye runinga hii ya Stewards TV kuna nambari zangu, unaweza kunipigia, unaweza kuniSMSia. Na pia ukisimama nami katika kipindi hiki kwa sababu ya kuendeleza injili hii, Mungu atakubariki na kukutenda mambo mazuri. Na kutakia usiku mwema wenye baraka na neema na kibali kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hadi wiki ijayo, kuwa na usiku wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, Bwana wabariki sana. Thank you so much.
Hawezi kuacha ujifie mwenyewe Mungu.